Duniani yapo matukio yanayotuelimisha. Hapo zamani za kale, katika mji wa Israeli, lilitokea tukio ambalo halitasahaulika kamwe. Palikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa ndugu yake Marta, tena alikuwa rafiki wa Yesu. Siku moja Lazaro aliugua hata karibu kufa. Wakatumwa watu ili wamtaarifu Yesu juu ya ugonjwa wa rafiki yake Lazaro. Yesu aliposikia hiyo taarifa, alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hayo ni maneno ya imani ambayo mtu ukiwa nayo, ukipata habari mbaya uogopi, bali unapata ujasiri wa kusema kama Yesu, hii habari siyo ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi baada ya siku mbili kupita, Yesu aliwaalika wanafunzi kwamba waende kumwona Lazaro. Basi wanafunzi hali wakijua mpango wa Wayahudi wa kumuua Yesu, wakamwambia Yesu, Mwalimu, unakumbuka kwamba Wayahudi walitaka kupiga kwa mawe? Unakumbuka kwamba walikutafuta ili wakuue? Je, upo tayari kurudi katika maeneo yao eti kisa unaenda kumwona Lazaro? Yesu alisema maneno ambayo mpaka leo ni funzo la imani. Yesu alisema, mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, lakini akienda usiku hujikwaa kwa sababu yumo gizani. Hayo ndiyo maneno ya imani ambayo Yesu Kristo aliyatamka, ambayo ukiwa nayo huwezi kuogopa kufanya jambo lolote, kwa sababu unaamini hekima ya Bwana inakuongoza na kukulinda kama mawimbi ndani ya bahari. Nguvu ya Mungu inakulinda. Mwenye imani haogopi, na hata akiogopeshwa imani yake itashinda hofu. Yesu aliwaweka wanafunzi wake wazi, akawaambia, Lazaro amefariki, inabidi twende msibani. Mara tu walipofika msibani, Marta akamwambia Yesu, laiti kama ungalikuwepo, Lazaro asingelikufa. Ukiwa na imani unakuwa mtu wa tofauti. Unaona visivyoonekana na unajua yote yanawezekana. Wakati ambapo Marta ana huzuni juu ya kifo cha Lazaro, Yesu alikuwa anaona uwezekano wa Lazaro kufufuka. Ndiyo maana alimwambia Marta, ndugu yako atafufuka. Marta akasema, ni kweli atafufuka siku ya mwisho. Lakini Yesu alitaka Marta aamini kwamba siku hiyo, wakati huo, wakati ambapo alifika msibani, ndio wakati ambapo Lazaro atafufuka. Hiyo ndio imani. Unapokuwa nayo, unajua mambo yote yanaweza kutokea, japo wengine hawaamini. Unaamini kwamba mgonjwa anaweza akapona, japo wengine hawaamini. Unaamini kwamba maajabu yanaweza kufanyika, japo wengine hawaamini. Lakini haijalishi, bado kuna kitu kinaweza kufanyika, hata kama wengine hawaamini. No matter what they think, no matter what they say, you can still do something. Ndio maana Yesu aliwaambia Marta na Maria, nyesheni mahali Lazaro alipozikwa. Kilichofuata ni muujiza. Yesu alisali, akamshukuru Mungu, kisha akamwita Lazaro. Naye Lazaro akatoka nje ya kaburi akiwa mzima. Wale waliosema kwamba Lazaro amekwisha oza walibaki kushangaa. Hata Marta naye alishangaa. Hiyo habari ilibadilisha fikra zake kwamba mtu aliyeugua akafa akazikwa akaoza bado anaweza kupata uzima tena. Imani inayokufanya uone uwezekano, ndugu yangu. Imani inayokubadili akili. Imani inayokupa nguvu. Hiyo ndiyo imani. Ukiwa nayo utakuwa rafiki wa Mungu. Hata kama mambo yako yote yanaonekana yamekufa na kuoza, yatafufuka.